Ndugu wa Mbeya wenzangu, umbea wetu wa leo na hapa kuwa sitaongeza chumvi wala kupunguza sukari, sito sita sita, tunaupeleka kama ulivyo. Tulia, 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 tulia. Wambea wamemchimbua dada mmoja na kudai kuwa amejifungua mtoto na baba wa mtoto huyo ni mume wa superstar. Mwanadada anasema anataka matunzo. Acha nimvutie Nancy anayedai kuwa amepata mtoto na Romi 3D wa Shishi Baby. Inasemekana lakini eti.
Be, poa.
Halo, mambo. Uko wapi Shemela mwenyewe?
Niko nyumbani Kifuru.
Hivi una stay wapi? Ah, Kifuru huko. Mtoto uko wapi?
Niko naye.
Wow, hivi kanaitwa nani?
Eh. Anaitwa Skyra.
Ah, Skyla Rajabu.
Anaitwa Sky.
Ndio nasema Skyla Rajabu.
Skyra Rajab.
Wow. Kazuri, hivi kana umri gani?
Sasa hivi ni almost kama miezi 11.
Wa kike huyo.
Wa kike. Mwezi wa tatu tarehe 23 anatimiza mwaka.
Ah. Sema wewe Romi alikupendea mshepu.
Hamna. Hamna hata.
Sasa kumbe nini? Kumbe Romi unataka kusema alikupendea nini?
Hamna tu, si ni mazoea tu.
Au alikupendea kila kitu tuseme?
Sijajua sasa, mbona wenye shepu wako wengi? Sio wako wengi, hata mkewe naye ana shepu.
Reception imetulia Shemela.
Hamna.
Shemela, hivi wewe ndo nini sasa kumdanganya mwenzako mpaka leo apati haki yake ya mtoto?
Be. Kumdanganya kivipi?
Wewe si ulimlagai ukumwambia kama una kibendi, baadaye ukaja ukamwambia kwamba yeye sio baba wa mtoto.
Hayo ameyasema yeye?
Unamkosesha haki yake mtoto ujue huyo.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Mimi sijawahi kuongea naye. Ila sema yaani sijawahi kuongea naye kwa kitu, sema tu ni yeye mwenyewe. Mimi sijawahi kuongea naye. Sema hivi, ingekuwa wewe ni Sudi, una mtu umebeba mimba ya kwanza akakutoa, alafu unategemea ukiipata nyingine utapata nguvu kweli kumwambia kwamba ninao, si unahofia atakutoa?
Ah, uliogopa kutoa, atakwambia utoe. Kwa wewe wakati uko na Romi alikuwa ana chiti manaki.
Alikuwa kwa, nakumbuka mimi alikuwa yuko kwa mke wake wa kwanza. Kipindi hicho mimi niko naye, alikuwa na mke wake wa kwanza. Nafikiri pia alikuwa na mahusiano na huyu mwingine.
Ndo mlikuwa mmeanza lakini.
Kipindi cha mke wake wa kwanza.
Lakini mkaendelea.
Tulikuwa tuna mahusiano ni ya muda kidogo.
Ah, ila safari hii ukawa unajua kabisa hapo unamuibia Shilole utamu wake.
Yaani Hapana, kipindi ambacho mimi yeye yuko na huyo dada na kuja kujua mimi na mimba kubwa, nikampigiaga simu nikamuuliza kwamba na una mahusiano na huyu mtu? Alinikatalia, akaniambia hana mahusiano naye, anapiga naye tu picha, yaani anampiga tu picha, hana mahusiano naye. Kipindi hicho aliendaga Ngorongoro, sio yuko Arusha.
Ile vacation.
Akanikatalia, akaniambia hapana.
Haya, ukaja ukajifungua.
Mwezi wa tatu tarehe 23. Kwanza niliwahi kupigaga simu kipindi na mimba. Nikamwambia kwamba mimi na mimba, naomba apige zote shoot, akaniambia hiyo mimba ni ya nani? Mimi binafsi kwa sababu nilikuwa nahofia, nikamwambia tu wewe sitaki kujua, tukaishiana hapo, akaniblock.
Akakublock.
Akaniblock kwenye WhatsApp na sehemu nyingine.
Ah, yani wewe ulimwambia una kibendi lakini ungependa yeye kwa sababu ni mpiga picha akufanyie photoshoot.
Anipige. Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo basi sasa tukaishiana hapo, kwa hiyo sikuwahi kuwasiliana naye, nikawa tu naongea na kaka yake.
Ehe.
Kwa hiyo sasa ndo siku zimeendelea, nikaja ndo hivyo nikajifungua.
Nya, nya. Skyla huyo kaja duniani.
Na pia nishai kumtafuta akaniambia kipindi na niko hospitali, akaniambia unataka kuniharibia ndoa yangu, nimegombana na Shilole kwa sababu ya hiyo mimba ya huyo mtoto. Mimi sina mtoto na wewe bwana, usiniharibie malengo yangu. Kwa hiyo basi na mimi nikamwacha mpaka leo. Na kaka yake nawasiliana naye, kaka yake nishai kumuomba sana aongee naye, kaka yake akaniambia tungeingilia kati, lakini ye mwenyewe bado anakataa, tujui tatizo nini, japokuwa mtoto amefanana naye. Hata mke wake wa kwanza nishai kuongea naye, akaniambia ataongea naye, akaongea naye. Kwa sasa sijajua tatizo liko wapi. Mimi nilichokuwa nataka, sina shida naye yeye, labda anahisi mimi labda namtaka. Mimi sina shida naye yeye, mimi nachotaka apambane na haki za mtoto wake tu basi. Sasa mimi nahangaika na mtoto, nakaa kwenye majumba ya watu, nasaidiwa tu, lakini yeye hahitaji. Kwa nini ananifanyia hivi?
Halo.
Happy New Year Shishi baby, Shilole mwenyewe wa ukwe.
Na wewe pia uwe na maneno mazuri ya kuongea, usianze maneno mabaya.
Naam bwana, mimi nakuombea Shishi Food mwaka huu 2022 ufungue katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani.
Amen, amen.
Shishi namtafuta Romi.
Eh?
Romi namtafuta, yuko wapi?
Romi ameenda Tanga.
Ah, ndo kawapeleka watoto shule.
Aisee jamaa. Amewapeleka watoto shule, niambie.
Una kifua kwanza Shishi?
Nacho kama cha kwako, kwa sababu kifua changu mimi ni kifua kikubwa kama unavyokiona hapa.
Koromeo unalo lakini.
Ninalo la kunywea na baridi. Niambie.
Asante. Sasa kuna dada bwana mmoja anaitwa Nancy. Huu umbea huu nakupa huu, lakini Shishi najishtukia.
Ehe, limwage shoga yangu.
Najishtukia Shishi.
Unajishtukia nini? Mbea anajishtukiaga? Anasema tu.
Kuna dada bwana anaitwa Nancy. Anasema nani amezaa na nani na Romi mumeo zamani huko.
Kafanyaje?
Ndo nilikuwa naongea naye hapa, akaa anasema anatamani mtoto apate haki yake fulani hivi kutoka kwa baba yake adekedeke.
Maskini. Mwambie amlete mtoto, nitamlea mimi.
Shishi Food pale. Asante Shishi. Shishi, mimi najua yani wewe una moyo mmoja mzuri sana.
Kama mtoto wa Romi yupo, Romi anamtambua labda, mimi namtambua, mlete ni tukae naye mtoto. Mtoto ni wa kwetu. Kama mtoto ana hakika ni wa kwake baba, basi mimi sikatai mtoto shehe.
Anafanana na Romi, anafanana na Samira. Kopi kopi.
Amlete. Unachelewa Sudi, mwambie amlete mama yake, niko hapa.
Imeisha hiyo Shishi. Namwambia sasa
Mwambie asipate shida, asizunguke kutafuta habari. Mwambie Shishi anasema mpeleke mtoto amuone.
sawa. Naam.
Ewa.
Kauli hiyo kutoka kwa Shishi Jabbar.
Ewa.
Basi sawa, ujumbe umefika huo.
Ewa.
Na
Mwambie asipate tabu, aje hapa mimi anione. Sisi wote wanawake, kama mtoto ni wa kwake baba mtu, basi tutamlea. Au unasemaje Sudi?
kweli kweli. Romi anarudi lini kwani?
Kesho.
Ah, sawa sawa. Basi sawa, nitamwambia aje hata leo.
Mwambie aje, niko Shishi Food hapa.
Ah, okay sawa.